Anza kama mchicha. Hivi ndivyo unavyoweza kusema kutokana na safari ya makampuni ya Said Salim Bakhresa yalivyoanzishwa rasmi mwaka 1975 na sasa ni miaka 50. Na hapa jijini Dar es Salaam katika mwendelezo kampuni hayo wamekutana hapa na wateja wao kubwa ni kwa ajili ya kutambua mchango wao katika miaka yote hiyo 50 tangu kuanzishwa kwa kampuni hizo. Hafla hiyo imefanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, na mgeni wa heshima ni mwenyekiti na mwanzilishi wa kampuni hizo Said Salim Bakhresa. Hussein Sufiani ni mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano wa kampuni hizo, na hapa anaeleza kuhusu kuanzishwa kwa kampuni zenyewe.
Kulikuwa na mgahawa maarufu ukiwepo pale Kariakoo ukiwa unaitwa kwa jina la Azam. Baada ya hapo mzee kama ambavyo ilivyo maarufu amefanya biashara nyingi. Baada ya kuwa imeanza biashara ya hoteli ilikuwa moja, zikaongezeka zikawa mbili, tatu, kukawa kuna biashara ya ice cream, baadaye kukaja kuja biashara ya unga pale Kipawa mwaka 1983, lakini mwaka 78 kulikuwa kuna bakery pale Kigogo, na pia waliokuwa wanakumbuka zamani kulikuwa kuna uzalishaji wa barafu zile kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi na watu wengine.
Kuanzishwa kwa kampuni ni jambo moja na kukua kwa kampuni ni jambo jingine.
Na bidii na Mwenyezi Mungu kukujalia, maana mimi nilikuwa ninafanya kazi masaa 24, nilikuwa sina starehe aina yoyote, mie kazini, nyumbani.
Nini kauli ya wateja na wafanyakazi wa kampuni za Bakhresa?
Vitu vyote ambavyo tunamsifia mzee, lakini Mwenyezi Mungu amemjalia huruma sana. Miaka tulokaa hiyo 25 kwenda mbele mpaka 30, tulikuja vijana wadogo hapa na wenzangu hawa kina Selemani na kina nani, tulifanya makosa mengi, tulikuwa tunamkosea sana, tunakosea kwenye kazi, bado wadogo, tumekuja miaka yenyewe, lakini mzee atuvumilia tu.
Tumeshuhudia kampuni hii kwa muda wote ikifanya mabadiliko makubwa na kukua kwa kasi kubwa zaidi kiuchumi na kibiashara, ikiendana na sayansi na teknolojia ya mabadiliko katika uzalishaji bidhaa bora na zenye bei nafuu zinazoendana na ushindani halisi wa soko lililopo sasa hivi.
Kampuni hiyo imeendelea kusisitiza ubora ndio kipaumbele katika kila bidhaa inayozalishwa, na huo ndio msingi wa soko kuzidi kukua siku hadi siku. Upendo Michael, Habari Weekend, Dar es Salaam.